Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. Guys, hata sijui nianzie wapi. It's your girl Doreen guys. Nilitoka asubuhi mapema guys. Kuna last week kuna vitu tulikuwa tumeapply, tulikuwa na Marcus. Marcus ule mmoja wa Eastern TV. Tulikuwa tumeapply hizo vitu, then tukaambiwa tukujie leo, as in tuziendee leo. So I had to go for them cause sasa unaona Marcus hayuko, ilikuwa ni mmoja wetu aendee. Sasa unaona Marcus tangu apotee hajaipatikana, na hizo vitu ni za maana of course. Kama singeendea leo maybe hiyo ofisi ni kubwa, iko na mambo mingi, wange misplace those papers. So I had to go for those things. Sasa ni wakati nimeenda nikafika kwa hiyo ofisi guys, nimefika kwa ofisi vizuri, nikatoka vizuri, nikapewa zile vitu. After nimepewa zile vitu nikatoka nje. Kutoka nje, we guys, unaona penye niko mahali pabaya guys. He, nimejificha. So kutoka nje nikakutana na watu, vijana wawili. Then hao vijana walikuwa wanakaa suspicious and I was like, we, kwani kunaenda aje? So mimi nikakaa kaa kidogo, nikasimama hapo kuwaekea macho. So nilikuwa naona ni kama wanaongea wananiangalia, wanaongea wananiangalia. Nikaenda nikachukua gari, kuchukua gari nikafanya nini, nikaingia gari nikapanda. So kupanda naona wamepanda pia. Kitu kaniambia shuka. Wakati nilishuka nikachukua pikipiki pia wao wakashuka. Wakati walishuka mi nikachukua pikipiki, wao pia wakashuka wakachukua pikipiki. Sawa, wacha. Wakachukua pikipiki, wakati walichukua pikipiki pia wao wakafanya wakanifuata nyuma. So we, nikaambia jamaa wa pikipiki kitu unaweza fanya, make sure hii pikipiki umeikanyaga mafuta, kanyaga mafuta then tuende. Au juu wanatufuata nyuma. Guys, unajua na record nikiangalia juu wanatufuata nyuma, ukipata mahali kuna kona azina kama fichoni, we ingia juu, ukifuata straight line kwa barabara straight watafanya nini? Watatupata. So jamaa wa pikipiki akasikia. Wakati tulifika mbele, aliona kabarabara ka range, unaona kabarabara. So kabarabara kalikuwa na kamenini kako na njia tatu. So watu walikuwa fuate main, alafu kuna njia tatu. Nikamwambia tuende na njia moja. So wakati tulienda na njia moja, hiyo pikipiki ikafanya ikatupotelea. So wakati tuliingia njia moja, huyu jamaa aliniambia nijifiche huku kware since huku mtu hawezi notice. Mimi hata sijui huku ni wapi guys. Ebu look at the place. Then huko kitu naona ni zile tu birds, zile zinaitwa vultures, wale birds huwa wanakula nini wanyama. Look at that place guys. Hata sijui ni wapi. Tulitoka na kule. Tulitoka na kule. Unaona huku guys, tulitoka hivyo tukarotate hivi tukakuja hivi. So mi hata sijui niko wapi. Then the funny thing, niko na mtoto. So hata sijui he. Kuna mtu anasema maybe ningetoroka niende police station. Look at that place. Kuna mtu anasema ningetoroka niende police station guys. Singeenda police station kitu ya kwanza. Jua watu wangenifuata, maybe wangeningojea pale police station, nikitoka ndio wanifuate, ama maskari wangeniambia nifanye nini, nilipe ama niwalipe ndio wanipeleke kwa nyumba. Si you know maskari venye ukua. So mimi nimekaa kaa hapa, it's like 3 hours imagine. Nikiwa nimekaa hapa nimejificha juu naweza toka hivi then hao watu wafanye nini wanifuate. Na unajua niko na mtoto. Sasa niambie walikidnap nani? Marcus. Walikidnap Marcus. Kai, baby wacha. Wakati walikidnap Marcus, hiyo siku ilikuwa masaa 5 hivi. Marcus tulikuwa tumetoka tu naye kwa ofisi vizuri. I think walikuwa wanafuata Marcus kutoka nyuma. Juu wakati tulikuwa na Marcus tukiachana, alisema anaenda job. Then kufika job, nasikia jamaa alipotea, sijui alibebwa na pikipiki ama alibebwa na gari. Mi hata sijui alibebwa na nini, but tulisikia tu Marcus amepotea. Na ilikuwa the same same day. So watu ni kama walinimaster, juu walinijua last time wakikidnap Marcus tulikuwa naye, so ni kama walikuwa wamenijua vizuri na walijua ni kama nitarudi hapo ama hiyo ni kama ni base yao. So sijui hata walinimaster. Mi naona hawa watu maybe si game ya, si ligi ya nini ya kina Senior Dave. I think hao ni wale wakina Marcus. So maybe walikuwa wananifuata, maybe niko na information concerning Marcus, maybe nitatoa ama juu mi ni rafiki ya Marcus. I don't know what is happening guys. Mi hata nimekosa kuelewa ni nini na happen. I don't know. Naona nimekaa tu hapa for my safety. Sijui hata nifanye nini guys. Sijui hata nifanye nini, hata sijui nacheka. Guys, look at the place. Look at the place. Hii place inakaa kware. Hii place inakaa kware and then nahofia, unaona niko na simu, niko na mtoto bado. Hii place inakaa kware hivi, hata sijui mtu anaweza kukidnap. Then huku kuko na watu wengi, kuna wale huwa wanachukua takataka bado wako huku. So mimi hapa ndio nimekaa kwa hii kichaka. Unaona? Then bado hapa juu Kuna watu, unaona. Sasa hata sijui kama wako sawa ama kuna venye wananiangalia, mimi hata sijui ama kuna nini inaendelea. Then kuna huyu kijana amekaa hapa tangu niingie, unaona huyu kijana ako pale juu. Tangu niingie amekaa tu hapa na ule mwingine. You see those people. Wamekaa tu hapa, sasa sijui hata wanafikiria nini ama wanataka kusema nini. Guys, I'm confused. I'm confused. Marcus hajaipatikana since akuwe kidnapped, hajaipatikana na sijui penye yako na sijui ni nini inaendelea na watu sijui penye walimpeleka. We, kuna mtu anasema oh, sijui singeendea hizo vitu. Guys, it was a must niendee. Hizo vitu ni za maana, zingepotelea kwa ofisi ingekuwa ni hivyo, ingekuwa done. Juu leo ndio ilikuwa deadline, ilikuwa niendee leo leo hii. Marcus hayuko, so hata nimezichukua. Marcus maybe akipatikana ndio nimpatie zake. Ndio nimpe zake. Guys, pray for Marcus. Anapitia hali ngumu, kama hao ni goons walimkidnap na bado wananifuata. Walinimaster vizuri sana guys. Those people ni kama walinitambua. Unajua wakati tulienda hapo tulikaa kaa, and then wakati tulitoka kwa ofisi tulikuwa tumesimama hapo kwa muda, tulisimama sana. Tulisimama tukiongea juu hatukukaa mahali, tuliongea tu kama tumesimama hapo vizuri. Then guys, hao watu ni kama wakati Marcus alipanda gari walienda wakapanda na yeye, so akiingia job wakamngojea mahali na hivyo ndiyo alipotea. We, mambo imekuwa magumu guys. Mambo imekuwa magumu. Au siwezi danganya ni timu ya Senior Dave. Hiyo ni timu ya nini? Team Samaritan. Kwa wale wana watch channel ya Samaritan guys. Hiyo ni channel ya Samaritan au magaidi wanakuanga kwa kina Kachura, sijui the so called Liz au ndio wako na nani na Marcus. Na sahii Marcus hajapatikana mpaka sahii. Guys, I'm scared. Mniombe, niko na mtoto hapa. Mtoi ndio huyu. Mtoto ako hapa anacheza. Mtoto ako hapa, tumekaa hapa, hata ni mzuri, hata nisumbui. Nilikuwa nimenunua matunda, ndio yeye anakula peke yake, ndio nimekaa tu hapa. Guys, imagine, look at the place. Look at the place guys. Look at the place. Mimi hata sijui ni wapi. Huku ndio nimeona nimejificha. Juu nimeona nikienda police station bado hao watu wanaweza nifuata ama maaskari waniitishe pesa venye wanakuwa. Mimi hata sijakuwa na do by the way. Jamaa wa pikipiki juu alinitoa na hiyo side. Unaona na hiyo side huko. Tulikuja hivi hivi hivi, nimerotate hadi nikafika hapa na pikipiki. So huyu jamaa alisema juu hiyo place sijui pesa ametumia mingi. I had to give him 1000. Alisema anataka 1000. Kama si 1000 anaenda na simu yangu. We, so I had to fuliza that 1000 nimpatie. Na hata angekuwa mtu mzuri labda tungekaa naye hapa ningoje then tutaondoka naye, but sasa unaona angenikalisha juu ako job. Guys, unaona hawa watu ni wale tu watakataka pekee, ni wale watu watakataka. Then unaona those birds, wale vultures wanakulanga nyama. Unaona venye kunakaa huku guys, mimi sijui huku ni wapi. Maybe nikitoka hapa ndio niende niangalie. Kuna police station nimeiona pale juu, hata sitaenda police station. Nikitoka hapa nataka tu nichukue pikipiki express. Juu nilikuja na hii njia, nilikuja na hii side, so sitarudi na hii side. Nataka nirudi hii side huku, nipite na huko ndio niende nijue the way forward mahali nitaenda. Guys, singetoroka niende kwa nyumba guys.